Msemaji wa timu ya Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kufunguka mazito kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea hasa katika kipindi hiki cha tetesi za usajili na sajili mbalimbali kwenye klabu za hapa nchini Tanzania. Klabu ya Yanga imeshamalizana na wachezaji mbalimbali. Tumeona usajili mkubwa ambao Yanga wamefanya kwa awamu hii ni usajili wa mchezaji Clatous Chota Chama kutokea kwenye timu ya Simba aka Msimbazi. Na kwa upande wa Simba kumekuwa na tetesi kubwa sana ikidai kwamba mchezaji Feisal Salum Abdallah ama Feitoto karibuni atasaini na timu ya Simba Sports Club. Ingawa bado imekuwa ni kama tetesi kubwa na wadau pamoja na mashabiki wengi wa timu ya Simba Sports Club wanasubiri ujio huo wa Feisal Salum ama Feitoto kwenye timu ya Simba Sports Club. Klabuni hapo kumekuwa na tetesi pamoja na mambo mengi yanayozuka baina ya mashabiki wengi sana ili kujua ni namna gani ambavyo timu yao inazidi kuimarika. Ukiangalia msimu uliopita timu ya Simba Sports Club haikuwa vizuri kama vile ambavyo watu na mashabiki wamezoea. Kumekuwa na lawama baina ya makocha pamoja na wachezaji ambao walikuwa hawajitumi ile ipasavyo kama vile ambavyo wachezaji wamekuwa wakijituma. Sasa siku nyingi sana zilizopita huko tunajua Simba ilikuwa ikifanya vizuri mno na mashabiki walikuwa wakifurahishwa sana, lakini kwa msimu uliopita Yanga ndio timu ambayo ilikuwa kidedea katika kufanya vizuri sana kwenye michuano mbalimbali ya hapa nchini lakini pia na nje. Ukiangalia Yanga iliweza kufikia hatua kubwa sana mpaka kufikia kucheza na timu mbalimbali kubwa za kutokea hapa Afrika ikiwemo Mamelodi Sundowns ambayo pia imekuwa imejenga heshima kubwa sana kwa timu ya Young Africans. Sasa Ahmed Ally ameweza kuweka wazi na kufunguka kwamba zile tetesi ambazo wengi walikuwa wakizisubiri kwa hamu zaidi zikimhusisha Feisal Salum Abdallah kuweza kujiunga na timu ya Simba Sports Club sasa zinakaribia kuwa wazi kabisa. Wetu wajiandae, na wengi waliokuwa wakisubiri kwa hamu nao pia wanatakiwa wajiandae kusubiri ni kipi ambacho kitakachojiri kati ya Feisal pamoja na mkataba wake wa Simba. Ni kweli Feisal ataweza kuichezea Simba ama la? Basi tu nikukumbushe, kama ni mshabiki mpendwa na mdau wa soka, ukaa nasi hapa hapa kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili usiweze kuachwa na kupita na habari motomoto kama hizi kila siku, kila tunapokuletea na kukusogezea hapa. Habari njema, mambo ni mema kila siku. Uwe na wakati mzuri wa wewe mwana spoti wa hapa hapa channel yako pendwa.